SAGCOT Catalytic Trust Fund imewashauri wakulima wadogo kujiunga katika vikundi ili iwe rahisi kwao kuwezeshwa kubadilisha mfumo wa kilimo kuwa wa kibiashara. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusu fursa ya wakulima wadogo, katibu mtendaji wa mfuko huo Dr. John Kyaruzi amesema kubadili mfumo huo ni lazima kuwepo kwa mazao ya kutosha yenye ubora, miundombinu mizuri ikiwemo barabara na maji ambayo yatapatikana kama wakulima wataungana. Amesema hadi sasa mfuko huo umewezesha wakulima katika mikoa 10 ikiwemo Dar es Salaam na Morogoro kuondokana na changamoto ya ukosefu wa soko la uhakika la mazao na uzalishaji kwa mazao bora yanayoleta ushindani katika soko la kimataifa.
Ili wakulima wa qualify kupata hizi hela kutoka kwetu, lazima wawe kwenye vikundi vya watu wengi, kwa sababu ili mzigo utimie huwezi kumsupply mmoja mmoja mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo tunalazimisha wawe wakulima wengi, walime zao moja, ili waende wakakamate soko vizuri. Changamoto tulionayo ni kwamba wakulima wengi hawako kwenye vikundi vya umoja wa kiuchumi, wako scattered. Yaani wametawanyika, kila mtu analima. Unakuta eneo moja, huyu analima nyanya, huyu analima mahindi, kaeka kamoja hivyo.